Tumeona wasanii wengi, jopo la wasanii ndio wanatumiwa kwenye siasa, kwenye majukwaa ya kisiasa, wanapanda pale kwenda kuwaadadi wagombea na vitu vingine. Huu ni umbilikimu wa fikra, yani fikra inakuwa fupi kiasi cha mbilikimu. Yani sasa msanii amekuwa amefikiri kwa kiasi kidogo tu cha kufaidisha tumbo lake tu kwa wakati huo. Yani anakuwa amefikiri kwa fikra za njaa tu. Siasa sio mbaya, kuna wakati inatumika vibaya. Siasa sio mbaya, lakini siasa huwa inatumika vibaya tu, na inatumika vibaya kwa wakati ule ule wa majukwaani. Sisi wasanii ni nani? Tunatumia tu lugha nyepesi kwamba msanii ni kioo cha jamii. Yaani jamii inajitazama kwetu sisi. Sasa ikitaka kujiona yenyewe na kujikosoa, inakuja mbele ya msanii ambaye ni kioo chake, ili ajitazame sasa, ajione. Sisi wasanii tunazungumzia siasa, tunazungumzia everything na tunakishape. Sisi wasanii ndo tunaishape dunia iwe tunavyotaka. Ukiona miti imepangwa vizuri kwenye mji fulani, msanii aliandaa ramani ikatengenezwa mji ule. Ukiona majengo mazuri, ni majengo ambayo yamedesigniwa na wasanii. So the way it is, yani vile dunia ilivyo sasa hivi ndivyo wasanii tumetaka iwe katika muonekano ule tunaotaka sisi. Wasanii wanatumika kuwapandikiza hata viongozi ambao jamii huenda haiwataki. Leo msanii ukienda kumnadi mtu fulani kwenye majukwaa ya kisiasa, jamii inayokushabikia wewe itakuamini. Na wasanii wana watu wengi wanaoamini kuliko hata wanasiasa. Mfano mdogo Tanzania hapa, ukichukulia kuna msanii ana followers mpaka milioni 6 kwenye mitandao ya kijamii, mpaka milioni 10, 10 na kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mwanasiasa mwenye followers yao. Msanii ana watu wengi, kwa anapokwenda kusimama kwenye jukwaa la kisiasa na kuwaaminisha watu, kwanza wale ambao waliamua mpaka wamemfollow, wale watu wanamsikiliza yeye na kumwamini. Na kwa sababu sisi wasanii tuna lugha nzuri na laini ya kuwaaminisha watu, basi watu wanatuamini. Kama lugha ya mwanasiasa peke yake, ukiondoa msanii, anaweza akawaaminisha watu jambo, wakaenda mtaani, wakaenda kuandamana na kwenda kuweka vurugu, itakuwaje kwa msanii? Yaani mimi msanii, mimi nikatumia lugha yangu ya kisanaa ambayo mwanasiasa hana. Mwanasiasa peke yake yeye mwenyewe anaenda kwenda kuwaaminisha watu, wakaenda kufanya vurugu, wakachinjana, kesho kesho kutwa wanasiasa wanakaa mezani, wanamalizana, wanagawana vyeo. Msanii umekaa pembeni wakati huo. Tumeona wasanii wengi Tanzania hapa, wengine walipotea kwa sababu ya misingi ya kisiasa tu. Yaani sijasema kwamba msanii kujihusisha na siasa ni vibaya.
Unamaanisha
Tumepata viongozi wengi tu kwenye siasa. Hata Arnold Schwarzenegger yule alikuwa ni alitumikia miaka 8 katika jimbo si ni Florida. Tanzania hapa tumeona kina nani watu wamekuwa kama ukiamua kwenda kuitumikia, unafikiri kuna jambo fulani ambalo ukienda kuiongoza jamii, jamii itakuwa sio vibaya. Lakini wasanii inafika wakati yeye anaenda kusimama kwenye jukwaa kwa muda dakika 5 au dakika 10 ili kuwaaminisha watu kwa ajili ya kutetea tumbo. Na tunaita wachumia tumbo. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Sasa inakuwa inafika wakati kwa sababu ni vyama, basi vinatengeneza hoja ya kuweza kushinda kwa mwenzake. Na ili uweze kushinda kwa mwenzako lazima kuwe na ukweli na uongo, ila uongo unakuwa mwingi. Ndio maana unaweza kuna kiongozi alikuwa kwenye chama fulani, wakati kwenye chama kile alikiponda chama kingine na kuwaaminisha watu wa chama cha kwake kwamba yule mtu pale labda ni mwizi, ni nani, ni nani, nani. Kesho kesho kutwa mtu yule yule anakuja tena akiona kule uwezo wa kufaulu kuja kushika nyadhifa inakuwa ugumu, anarudi tena upande mwingine, anamponda tena yule pale. Artist hatuishi hivyo.
Labda Bwana Sikilo, una ushauri gani?
Tusimame kuwa ni kioo cha jamii ambayo jamii imetuamini, na tuna uwezo wa kuwaelimisha watu na kuwaelekeza watu na kuifuza jamii, yani tukaifundisha jamii ikatoka hata kwenye umaskini kwenda kwenye hali fulani, ikatoka kwenye ujinga kwenda kwenye watu walioelimika, ikatoka kwenye hali fulani ya kifikra kwenda kwenye hali nyingine kwa kupitia tu sanaa. Kwanza kwenye sanaa ndo tuna nafasi kubwa ya kusikilizwa na watu wengi zaidi bila kuwagawa. Siasa inawagawa watu. Sasa msanii unapokwenda kule, na maana ukianza kuwagawa watu na wale watu wanakugawa wewe pia. Mimi ni washauri tu wasanii, jamani, tutumie sanaa zetu, tuelimishe jamii, tuifunze jamii. Jamii yetu ndo mtaji wetu na jamii yetu ndo sanaa yetu. Hivyo.
Wako mtangazaji Ajom DC.